Dakika 90 zenye moto kukizana na bingwa mtetezi Afrika Kusini, lakini matokeo Tanzania ikaibuka kwa sare ya 1-1. Dakika 90 zilikuwaje? Tupate fursa ya kuwasikiliza wachezaji lakini pamoja na kocha.
Tumejitahidi kucheza vizuri, tumeiongoza mechi muda mrefu, ingawa kwa bahati mbaya tumeruhusu goli tena kwa mara nyingine kupitia kwenye mpira wa adhabu. Yote kwa yote ni kwamba tumepata point moja, si haba kwetu. Tunauangalia mchezo unaofuata dhidi ya Ghana. Tulikuwa tumechoka, lakini ni kweli kwamba opponent wetu walikuwa wanajaribu kutulazimisha, na wao nao walirudi kwenye aina yetu ya kucheza sisi, kwa maana ya kucheza mipira mirefu. Kwa hiyo mpira mrefu maana yake hauwezi kuuzuia kwa sababu mpira unapita juu. Kwa hiyo mipira mirefu imetufanya turudi chini muda mrefu, lakini bado tumekuwa tukijibu mashambulizi na kama ambavyo umeona tumepoteza nafasi karibuni mbili za kufunga. Lakini yote kwa yote ni kwamba ndio mpira miguu jinsi ulivyo. Kuna wakati unazidiwa na kuna wakati unamzidi mwenzako. Ni kweli ni mchezo wa finali kwetu. Cha kwanza nimesema namna gani wachezaji wetu watarudi, watarecover haraka kwa maana ya kimwili na kiakili, and then tuanze kujipanga kwa ajili ya mechi ya mwisho. Ni mechi ya finali kwetu ambayo lazima tuwashinde Ghana na kupata alama 4. Na bahati mbaya sana ni kwamba nimesikia sasa hivi kwa maana kwamba Ghana wametoka sare, na sare ile ni ngumu kwetu sisi kwa sababu Mali ana points 4 na Mali sisi alitufunga. Kwa hiyo maana yake ikitokea bahati ya sisi na Mali, Mali atatuzidi kwa sababu yeye ametufunga sisi.
Ulikuwa ni mchezo mzuri, tumepambana kadri ya uwezo wetu na ulikuwa ni mchezo ambao tuna deserve kushinda, lakini kwa bahati mbaya tumeweza kuruhusu goli na mechi imeisha 1-1. Sisi kama wachezaji tunajua mchezo unaofuata ni mchezo mgumu na ni wa fainali kwetu. Kilichobaki ni kusikiliza maelekezo ya mwalimu, nini atatuambia uwanjani, tukafanye nini kwa ajili ya mchezo unaofuata.
South Africa ni timu ngumu, ni timu ambayo inashikilia kombe mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumefanya makosa ya kimpira, tumeweza kufungwa goli hilo moja, lakini halijatutoa mchezoni bado. Tuna mechi na Ghana, kwa hiyo tutapigana mechi ya Ghana tupate pointi hizo tatu zilizobaki, tufikishe pointi 4, afu tuangalie matokeo ya mwisho. Ni matokeo muhimu sana, pointi 3 ni muhimu kwetu, kwa hiyo tutapigana ili tuweze kuzipata hizo pointi 3.
Nashukuru, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na tumepata matokeo ambayo tumeyapata.
Umejisikiaje kutajwa kuwa mchezaji bora wa leo?
Nimejisikia vizuri na pia nina furaha, lakini pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa kushirikiana, hatimaye tumemaliza mchezo.
Hii inatoa changamoto gani kwako?
Kwanza inaniongezea morali, pia inaniongezea upambanaji na pia inanipa hamasa kuendelea kupambana kwa ajili ya timu na kwa ajili ya nchi.